Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Ndugu zangu, risala yenu nimeipokea, lakini mimi nimekuja kwa niaba. Amepata dharura mgeni wetu ambaye ni mwenyekiti, ambaye ni diwani wa kata ya Sangambi, anaitwa Jujuru Muhewa. Alipata dharura, yuko Dar es Salaam. Sema yeye tuko pamoja, tutakapokwama tutamshirikisha tena. Kwanza ameshukuru sana kumkumbuka mwisho kabisa wa wilaya. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Mwalimu Nyerere alisema chama kitajengwa na wanachama wenyewe. Ndugu zangu, lengo ni moja. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi aliyeniagiza au aliyeniteua kunipa heshima hii, sasa mkiniona na mimi kwenye sura mumchukulie kama ni yeye, maana ndio nimevaa sura yake
Makofi mengine tena.
kutoka Sangambi, lakini ameguswa. Ofisi hii atakuja labda kwa mara moja, lakini ameguswa, ametoa hii shilingi milioni 1 kwa kuguswa kwa ajili ya jengo la Chama cha Mapinduzi. Je, sisi wenye kilio si ndio tutalia sana jamani? CCM oye! Magufuli oye! Sasa kwa heshima na taadhima tulionayo, haitakiwa mzidi mgeni rasmi, kesho ataogopa. Mimi nitachangia banduru mbili za bati za kisasa ambao thamani yake itakuwa ni 900,000.
Wote chama hiki ni chetu, jengo ni letu. Ninaomba kila mmoja asisite. Mimi natoa 500,000 hapa hapa, hii hapa.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kwa jina naitwa Sailoni Balawata
Watambui bali kusoma jina zenu. Kwa naomba nisome majina haya na nyewe mtafuta utaratibu kuwa wenye viti waliokaidi ameliomba chama kuchangia ujenzi wa ofisi pia na waliotii.
Pashila, ni diwani wa kata ya Bwawani ambapo hapa tulipo. Kwanza nitoe shukurani kwa nyinyi waandishi wa habari kukubali wito wetu au maombi yetu ya kuwaomba kwamba tushirikiane pamoja na nyie.
Ningeomba nianze kusoma list yenu. Naanza kata ya Makongolosi.
Hiyo ni la kwanza, nawashukuru sana, Mungu awabariki, kwa sababu mtu kuacha shughuli zake kuja kuwafuata jua amewathamini, na mimi natamka rasmi wazi kwamba mimi nitawathamini mpaka Mungu atakapotutenganisha.
Kata ya Makongolosi iliye mbele yenu Dorcas Mwalole imechangia 120,000. Wa pili mwenyekiti wangu wa Kilombero Obedi Sanga amechangia 100,000.
Sitawasahau heshima mliotupa, kubwa mno, na haijawahi tokea.
Wa nne Rebeka Ilomo amechangia shilingi 50,000.
Leo ni ya kwanza. Tulikuwa mwaka majuzi tulifanya harambee kwa ajili ya ujenzi wa choo cha kituo cha zahanati.
Wa tano ni Fred mwenyekiti wa Kalungu amechangia 15,000.
Mgeni rasmi nilikuwa tena mwenyewe.
Huyu wa sita ni mwenyekiti wa Songa Mbele anaitwa Amos Msala amechangia 10,000.
Tulipata hela na tumejenga vyoo vya kina mama na wanaume, viliisha kupitia Chama cha Mapinduzi.
Mwenye
Baada ya Mheshimiwa Rais wetu
Shabani Makinda wa Mkuyuni amechangia shilingi 20,000.
Magufuli kutupa msaada, au kwa namna nyingine tunasema kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi,
Naingia kata ya Bwawani. Kata ya Bwawani Barton Maktaba amechangia 5,000.
ikaonekana sisi ofisi yetu ilikuwa imesogea barabarani, ukumbi ulikuwa barabarani.
Idi Nyangarama amechangia 5,000. Bibilia Jau shilingi 5,000.
Sasa kwa kupisha barabara ikabidi ule ukumbi ubomolewe. Kama chama tukakaa chini, tukashauriana, kama mimi diwani mlezi wa Chama cha Mapinduzi Tukashauriana kwamba hapa tufanyeje namna ya kupata hela.
Silista Mwakibangia 5,000. Flora Patrick 5,000. Eric Mwasha
Tukajaribu wenyewe, tukafyatua matofali, tukajenga jengo, kila kitu tukamaliza, lakini tukafeli kuwezeka boma. Lile boma mpaka hivi saa hizi liko wazi, lakini tukakaa tukafikiri kwamba hapana, tuna wana CCM, tuna wadau mbalimbali kama vile mlivyoona humo ndani, tunaenda kwa michango hiyo. Madhumuni ni kwamba ofisi ile, jengo lile ambayo ni ukumbi liezekwe. Tunashukuru sana kwa wananchi, kwa wanachama na wenzetu wenye madhehebu.
Kwa jina naitwa Ephraim Kanyenye, mimi ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makongolosi. Tumeweka harambee hii kwa sababu ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeibomoa kwa kupisha ujenzi wa barabara wa kiwango cha lami. Hivyo tukaona ni vema tufanye harambee hii ili tuweze kufanikisha ujenzi wa ofisi ambayo sasa tunajenga, imefika iko kwenye boma bado tu kuwezeka, ili tuweze kumaliza tuendelee na ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hii iko mikononi mwa upinzani, lakini nawaambia ndugu zangu wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasio na vyama waingie CCM ili tuweze kukomboa Chama cha Mapinduzi na pia tuunge mkono kazi anayofanya Mheshimiwa Magufuli.
Kwa jina naitwa Kasimu Yohana Haule, ndiyo mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo Makongolosi. Pia nilikuwa natamani nizungumzie zoezi la leo la harambee kuhusu kuchangia ujenzi wa ofisi ya chama chetu kata ya Makongolosi. Mimi nilikuwa na waasa watu wote kuwa tunaotokana na viongozi na Chama cha Mapinduzi na wanakada na wanachama kuchangia ofisi yetu, kwa maana chama bila kuwa na ofisi nadhani inakuwa sio chama ambacho kinakuwa na misingi mizuri. Lakini kwa mikakati iliyowekwa na viongozi wetu wa chama, kwanza mimi kama mwenyekiti wa mamlaka napongeza sana viongozi wetu wa chama wa kata na wa matawi na wa mashina kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kuwa tunajenga ofisi yetu ya kata. Pia nataka nizungumzie ujengaji huu wa ofisi ya kata utatuletea kuturahisishia pia na kukomboa kata yetu ambayo hii kata Makongolosi inaongozwa na upinzani, anayeongoza ni diwani wa Chadema. La leo, ndugu mwandishi wa habari, sisi mahitaji yetu ni chama kupata pesa za kumalizia jengo letu ambalo tumejenga tumeishia mwisho wa boma. Kwa ni kukarabati, kupaua, kunani, kupiga lipu, kupaka rangi, kuweka marumaru. Kama mnavyojua ofisi za Chama cha Mapinduzi zinavyopendeza, ndio dhumuni la leo. Kwa hiyo dhumuni letu la leo ni kupata pesa taslimu 10,262,000.
Jackson Kibuso Mwakanyasi, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makongolosi. Kwa leo nimekuja kata ya Bwawani kwa mwaliko maalum kwa ajili ya harambee ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mwanzo kihistoria, mimi nimeanzia hapa mwaka 78, nimeenda Itumbi 2011 nikawa mwenyekiti, lakini ushirikiano wa viongozi hawa wa kata hii tuko pamoja sana kichama. Waliponielekeza habari za harambee, nikaamua nije niwaunge mkono. Hata kwangu pakiwa na tatizo na nikiwaita wanakuja, tunashirikiana. Wakati naingia madarakani kwa mwenyekiti wa kata Matundasi, nilitangaza kuwa shida za kadi kwenye kata yangu shida haipo, bendera hazipo, na kwenye kata yangu pamewahi kuwa na jengo la Chama cha Mapinduzi, lakini nilisimamisha kwa watatumia pesa ya kwangu mpaka nitakapojiridhisha kwa mavuno na kuja. Na msimu wa miaka miwili nimeendesha pesa kwa chama kwa pesa za kwangu.
Asante studio, asante studio. Nimuombe mwenezi kata ya Bwawani, mwenezi kata ya Bwawani, mwenezi kata ya Bwawani, mwenezi kata ya Bwawani hayupo.
Nilipolizika nikawaruhusu. Na baada kuniambia kwa nasumbua upande wa pili, nikaamua kuwabeba wote 28. Kwa sasa hivi nikawapa kazi ni wasanii.
Mgeni rasmi kwa kipimo cha kuweka bodaboda sisi
Kwa majina anaitwa Salum Maya Kibene almaarufu Zugo, Ni mkazi wa Matunda Sichunya.
Mheshimiwa Chenyuka, basi tunaomba utoe salamu kwa ajili ya harambee ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata Makongolosi.
2010 nilikuwa upande wa pili, nilikuwa niko upande wa Chadema kwa kuhitaji maendeleo na mabadiliko, na nilikuwa mwanaharakati mzuri sana na nimefanya vitu vingi sana kwenye chama changu.
Mheshimiwa Chenyuka,
Mwisho wa siku mimi mwenyewe nimekuja kugundua yale niliyokuwa nayahitaji na yale niliyokuwa nayataka leo hii hapo CCM. Basi ikawa haina budi, nikashindwa mimi kuvumilia na kusema nibaki upande wa pili, wakati kile ninachokihitaji tayari kipo. Tulikuwa tunang'ang'ania elimu iwe bure, leo hii elimu bure. Tulikuwa tunang'ang'ania mji wetu utanuke, leo hii kuna flyover. Tulikuwa hatujawahi pita sisi barabara za juu, lakini leo hii zipo. Dar es Salaam unaenda barabara ziko nyingi. Angalia miundombinu ya sasa hivi, mheshimiwa ameweka miundombinu mingi, viwanda vimefufuliwa, vilikuwa hakuna viwanda. Mimi nawaambia ni kitu kimoja, wao vijana, cha kwanza kabisa, kwanza waamini maamuzi yao, maamuzi yao yawe sahihi, wasije wakajijutia baadaye, na waamini wanachokifanya. Wao wanajiuliza, je, hili ni sahihi? Na kama sahihi fanya, kama sio sahihi usifanye.
kwa upendeleo, kwa upendeleo, kwa upendeleo, tuweze kujikopesha kwa upendeleo, sema la dhati, kukopesha.
Naitwa Rita Erasmo Mkongoma, ni katibu wa UWT kata ya Makongolosi. Kama wanawake wa kata ya Makongolosi tumekuja kuchangia harambee ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Makongolosi.
Moyo
Tumetoa kiasi cha shilingi 100,000 kuunga mkono kazi za rais wetu John Pombe Magufuli.
amesema atachangia shilingi 50,000 tarehe dogo na kurudishia.
Kata yetu ipo upinzani, lakini kama chama tunajitahidi kufanya yale yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Maana ndiye aliyekuwa katibu wa vijana. Sasa katibu wa vijana tuko
Tumefanya mengi, tumejenga sekondari, tumejenga shule za msingi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na imani mwaka huu tunachukua udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
oye, ndugu Chama cha Mapinduzi, naona kama mmoja kajikopesha. Mimi niko hapa leo nimetoa, lakini pia nimepata message nyingine toka kwa Jacobo Chiwanga.
Mimi naitwa Muuza Sangala almaarufu Duncan Yakobo Marko, lakini kwa jina la ufahamu la kibiashara ndani ya mji mdogo wa Makongolosi najulikana kama Muuza Sangala Makongolosi, kata ya Bwawani.
Sasa naomba tuanze kuuliza Chiwanga ni kama mtoto wa Jacobo? Sio mtoto wa Noe, mtoto wa Chiwanga.
Mimi ni mjasiriamali, lakini katika hii harambee tunajumuika.
Amesema tarehe 10 mwezi wa 6 saa 10 jioni wakachukue 100,000.
Kikao hiki kimefanyika vizuri tukiwa na mheshimiwa diwani na wananchi wote. Kwa maana hiyo nadhani michango tumeitoa na kweli harambee imefanyika safi.
Wengi tunamwita jina la Jacobo Elushe. Nadhani viongozi mmesha.
Mimi naitwa Noel Zingai Chiwanga, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chunya kimejipanga kwa maana ya kuboresha ofisi na miundombinu nyingine zozote zinazoendana na Chama cha Mapinduzi. Leo hapa pana harambee kwa maana ya kujenga jengo la Chama cha Mapinduzi kata Makongolosi ambalo lilibomolewa kupisha ujenzi wa barabara na maeneo mengine katika kata zote zilizoko katika wilaya ya Chunya. Tumehimiza kama kiongozi, nimekuwa nikiongea na kamati za siasa za kata kuhakikisha kwamba kila kata zinatengeneza au zinajenga majengo ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kutolea huduma wanachama, kukiwa ofisi pamoja na kumbi, na watumishi wote wa chama pamoja na jumuiya zake ziwe na nafasi ya kujadili na kupanga mipango ya Chama cha Mapinduzi katika eneo husika.